Ya Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwanza kabisa niseme tunamshukuru Mungu kwa neema yake, lakini tuna bad news kidogo ambazo zinaendelea na tumepata mshtuko kidogo kwa sababu ya swala la Director Jay. Tumepata mshtuko baada ya kuona na kufanya mawasiliano, kuona mawasiliano yamekuwa magumu kidogo, na bado tunaendelea kufanya juhudi kila linalowezekana kuhakikisha tunapata habari ambazo ziko kamili, lakini yote katika yote, hebu tupige magoti, kila mmoja ambaye anaamini katika Mungu, piga magoti tumuombee ndugu yetu Director Jay, kwa sababu kazi anayoifanya ni kubwa. Shetani hawezi kupenda kuona watu wanasaidiwa kupitia mkono wake, kupitia huduma yake.
Kweli.
Na kulingana na hiyo, inawezekana shetani alipanga mambo mengi kuyafanya kwa watu wengi.
Kweli.
Sasa kwa sababu Jay amekuwa ni mtu ambaye anasaidia kuhakikisha mambo yanakuwa sawa, sasa hii vita imeanza kumrudia yeye.
Kweli.
Ni vizuri tusimame kwa umoja wetu na tuhakikishe tunaomba kwa imani yetu kila mmoja, ili aweze kusaidiwa ndugu yetu pamoja na mke wake Bella, pamoja na mtoto wao.
Kweli. Pamoja na mtoto. Yeah.
Yaani tuombee Director Jay, tuombee Bella, tuombee na mtoto wao.
Kweli.
Lakini ningependa kuwatoa wasiwasi kidogo kwamba watoto wa Ayubu, Jordan na Jalin wako salama kabisa.
Kweli. Kweli.
Ni hivi sasa kulingana na matukio yanayoendelea hatuwezi kusema wako wapi. Kwa hiyo tunaomba mtatuia radhi. Hatuwezi kusema watoto wa Ayubu, Jordan na Jalin wako wapi, lakini aminini tu kwamba wako salama, ni wazima na wako mahali salama na wanaendelea kutunzwa vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo hatuwezi kusema wako Kenya au wako Tanzania. Tafadhali tunawashukuru kwa sababu pia wengi mmetushauri hivyo, lakini pia sisi tumeona kiusalama iwe hivyo, lakini tunaomba tu muamini kwamba wako salama, hawana shida. Tumeendelea kuongea nao na hata saa hii tumetoka kuongea nao, wako vizuri kabisa. Sasa jambo la mwisho ni kwamba tunaendelea kufanya mawasiliano na watu wa karibu kwa sababu sisi tuko Tanzania, lakini Mungu akijalia tunaamini kwamba tutapata taarifa zilizo sahihi ambazo zitatupa sasa mwanzo wa kujua tunaanzia wapi na tunaishia wapi. Kwa hiyo kwa sasa chenye tulitamani tuzungumze ni hicho tu kwa kifupi, kwa sababu mambo kama haya wakati mwingine yanakuwa ni mambo ya kiusalama, lakini pia ni mambo ya kisheria, ni mambo ya kiserikali, ni mambo ya kipolisi. Si vizuri kuyaongelelea sana, ila kwa sababu wengi mnatamani kufahamu, basi hebu tuchukue muda wa kutulia kumuombea. Yaani sasa hivi tufocus kwenye kumuombea. Mungu alinde roho ya Bella, Mungu alinde roho ya Jay na mtoto wao, na kibali cha Mungu kiwafunike kama ambavyo Mungu amemtumia kusaidia watu wengi. Basi Mungu amkumbuke, Mungu awasaidie. Sijui Ayubu kama una lolote unaweza.
Labda cha kusema tu ni kwamba ni vizuri kabisa kwamba ninaamini kila mmoja ameguswa na kila mmoja ana uchungu, kwa sababu mpaka hapa sasa hivi kuna watu mbalimbali ambao wananipigia simu wakiwa wanalia kwa simu, wakiwa kila mmoja na venye amepokea. Sasa cha kusema tu ni kwamba ninaombeni tutulie, tuwe wapole, tuwe wavumilivu. Ninaamini mambo yatakuwa sawa. Kwa hiyo ni vizuri pia wale wengine tusivumishe vitu ambavyo havina msingi, taarifa ambazo si kamili.
Kabisa kabisa. Yes.
Sio vizuri ku share tu taarifa ambazo hazina, yani sio kamili.
Hazijahakikiwa.
So tukue wapole. Nafikiri tukishafanya mawasiliano yakikaa sawa, tutatoa taarifa sasa kwamba ikoje, kama ni wao wenyewe kama familia pia atajitokeza mmoja kutoa taarifa, litakuwa ni jambo la baraka.
Taarifa.
Lakini sisi tunachokiamini ni kwamba tumeshakuwa familia ya Jay na ni marafiki wa karibu.
Yeah.
Taarifa ikitoka kwetu itakuwa vizuri, ikitoka kwao pia itakuwa vizuri.
Ya kabisa.
So Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Amen.